Karibu sana katika kipindi chako kizuri cha Afya Tips ambapo tunakupatia vionjo mbalimbali vya kuboresha afya yako. Na kwa bahati njema siku ya leo tutazungumza kuhusu afya ya kinywa na meno. Na kwa namna pekee ningependa nianze leo kwa kuwaambia jino ni nini hasa, umuhimu wake na vile ambavyo tunaweza kuyatunza yaweze kuwa na manufaa kwetu. Jino ni kiungo ambacho kipo mdomoni mwa binadamu. Ya, ni kiungo ambacho kinatusaidia kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, inatusaidia tuweze kutafuna chakula. Kwa hivyo ukiwa na meno inakusaidia kuweza kukifanya chakula kiwe kwenye hali nzuri ya kumeng'enywa kwa uzuri, kiweze kumezwa na kuweza kumeng'enywa sasa kwenye tumbo. Kwa kawaida jino lina sehemu, sijui kama naweza kuona, lina sehemu. Kuna sehemu ya juu hii ambayo ni sehemu nyeupe. Hii sehemu nyeupe ndio sehemu ngumu kabisa kwenye jino, lakini pia kuna sehemu nyingine ya ndani ambayo inakuwa yenyewe kidogo ni sehemu ina rangi ya njano hivi ya. Lakini pia katikati ya jino kuna sehemu iliyo wazi ambayo yenyewe inapokea sasa sehemu hai ya jino, kwa maana ya mishipa ya fahamu, mishipa ya damu na nyama ambazo zinatengeneza hiyo sehemu ya hai ya jino, tunaita kiini cha jino. Okay? Sasa hii rangi ya nje ya jino hutofautiana, wote hatuna rangi moja. Kuna watu ambao wana rangi ambayo ni nyeupe zaidi, nyingine imefifia kidogo. Kila mtu walau ana rangi fulani vitofauti ya jino lake na mtu mwingine. Na hii ni ya muhimu sana kwa sababu watu hufikiri kwamba rangi ya jino ni nyeupe tu kwa watu wote. Hapana, rangi za meno zimetofautiana kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Kwa hivyo ile rangi ya meno ulionayo iko tofauti na ya mwenzako. Ya? Kwa hivyo ukiwa unatamani rangi ya mwenzako ni sawasawa vile mtu anatamani rangi ya ngozi ya mtu mwingine. Okay? Lakini ikiwa inakubugudhi sana waweza kupata msaada. Sasa jino lina manufaa sana katika afya ya binadamu. Okay? Ni muhimu sana kwa sababu moja, kama tulivyosema hapo awali, inatusaidia sana kwenye kusaidia chakula kimeng'enywe vizuri, kwa maana chakula kitapondwa pondwa hapo. Umekula muhogo wako, utautafuna ule muhogo ili uweze kuwa kwenye hali sasa ya kuweza kumeng'enywa katika sehemu nyingine za mmeng'enyo wa chakula tumboni na kuendelea. Okay? Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, meno husaidia sana kwenye muonekano wa mtu. Okay? Vile ulivyo urefu wa uso wako ni kwa sababu ya meno yaliyoko mdomoni kwako. Ikiwa meno haya yatatoka, utaona uso wako unakuwa mfupi sasa, sio tofauti na vile ulivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuendelea kuonekana kijana, ungependa kuonekana una hali nzuri ya uso wako, ni muhimu sana kutunza meno yako vizuri ili uweze kuzeeka, uweze kuwa na miaka mingi ukiwa bado na uso wako ukiwa umenyooka. Lakini kingine ambacho meno yanasaidia ni namna ambavyo ni kuboresha, inasaidia sana kuboresha mahusiano yetu. Okay? Unapocheka na meno yakaonekana, mtu anaonekana kuwa mzuri zaidi kuliko ungecheka alafu hakuna kinachoonekana umo ndani. Unachekesha kidogo. Fikiria mtu ambaye ana mapengo kwa mfano, akicheka ni tofauti na mtu ambaye atacheka na kuonyesha meno yake kwa kiasi fulani, ile ambayo ni ya kawaida, inaonyesha namna muonekano mzuri wa mtu vile anavyoonekana. Ukitaka kufahamu madhara yake, angalia mtu ambaye unamfahamu ambaye alikuwa na meno, lakini sasa yale meno hayapo tena. Kwa unaona vile ambavyo anakuwa, kila kitu kinabadilika. Okay? Namna ambavyo anaonekana vinabadilika, lakini anaonekana kuzeeka zaidi kuliko mtu ambaye anaye mwenye meno. Lakini pia namna yake ya ulaji inabadilika sana, kwa sababu tena hawezi kutegemea meno. Ya? Nafahamu watu wengine wanategemea ulimi tu, na ulimi umekuwa mkubwa kweli kiasi kwamba kuweza kumsaidia hata kuweza kutafuna. Kwa hivyo nitaka tu katika kipindi cha leo niwaambie namna ambavyo Nini hasa ni jino na manufaa yake kwa uchache ni kitu gani. Bila shaka wakati mwingine tutakapokutana tutawaambia kwamba nini hasa kinaweza kukuta jino lako, na tujadili mambo machache kuhusu sasa magonjwa na namna ambavyo tunaweza kujikinga na magonjwa hayo. Asante sana.